Na mmepoteza nafasi ya kuendelea kushiriki kwenye Azam Sports Federation. Tukiwa kama coach, mlitoa taarifa ya awali kwamba Azam wale washibe, wamekula wameshiba, lakini wanasema hamjawapa kitu ambacho walikitarajia. Ukiwa kama coach, mpira uliuonaje?
Kwanza namshukuru Mungu tumeweza kumaliza mchezo huu salama pasipokuwa na matatizo yoyote. Ila katika mchezo mimi nasema naweza nikawapongeza sana timu yangu. Nawapongeza wachezaji wangu kwa sababu ile plani ambayo nilikuwa nimewapa kwa ajili ya kuweza kudhibiti wapinzani wetu au Azam wameifanikisha. Ndio maana hata ukiangalia Azam wamepata tabu sana katika kufunga. Hata goli walilopata wamepata goli la adhabu ndogo tofauti na goli la kwenye formation au move. Kwa hiyo mimi nawapongeza timu yangu kwamba lengo tulikuwa tumelitaka lifanikiwe basi limefanikiwa.
Plani ilikuwa kupata matokeo mazuri na kuendelea na Azam Sports Federation. Sasa mmepoteza na mtaelekea kwenye kuendelea na ligi nyingine. Kucheza na Azam FC, timu ambayo inashiriki ligi kuu, kwako imekupa kitu gani hasa kwenye kikosi chako?
Ya, imenipa changamoto, nimeona baadhi ya makosa sehemu ya kurekebisha. Kwa kweli wamenifungua, wamezidi kunifungua niende nikafanyie kazi wapi ili niweze kupambana vizuri katika ligi ambayo ni championship, niweze kufikia yale malengo nilojifikia, niloamini, nilojiwekea. Kwa hiyo kikubwa mimi naweza kusema nimesoma vitu vingi sana katika mchezo huu wa leo na nimeona udhaifu katika timu wangu uko wapi. Hilo tu nitakwenda kufanyia kazi.
Wachezaji wako leo walionekana wakicheza mpira wa kutumia nguvu sana, faulu walizocheza ni nyingi sana. Ilikuwa ni plani ya game au imetokea tu?
No, ile ilikuwa ni game plan. Lazima tucheze power play kulingana na timu tunayokwenda kucheza nao ni kubwa, ina uwezo. Kwa hiyo lazima tulikuwa tutumie power play. Kuna muda kama ulifuatilia unatumia power play, kuna muda una relax, kuna muda unatumia power play. Lakini all in all yote ni mipango ya Mungu.
So, mmeshinda goli 1-0, mmekuwa na consistency nzuri ya ushindi. Ukiwa kama afisa habari wa Azam FC, mechi umeionaje na kama Azam mna lipi la kuzungumza kuelekea michezo mingine ambayo inaendelea? Mmeanza na moto.
Ya game kweli ilikuwa nzuri sana, wapinzani wetu walicheza vizuri na hasa walitumia uimara wao kwa sababu wana utimamu wa mwili wa kutosha sana, na ndio ilikuwa silaha yao kubwa. Walihakikisha wanatumia ule ubora wao kwenye mpira. Mkiwa warefu chezeni mpira ya juu, msicheze mipira ya chini mkiwa mna urefu, kwa sababu unawapa advantage wapinzani wako. Kwa hiyo hawa walikuwa timamu sana kimwili na kautumia utimamu wao vizuri sana. Jambo pekee ambalo naweza nikasikitika kidogo ni kwamba walituambia tule tushibe tuje kwenye mechi, tumeshiba, alafu hawajatuonesha kile chakula tukitumie wapi. Anyway, ilikuwa ni mechi nzuri na tumeshinda, tunashukuru Mungu. Ya kombe la Azam Sports sisi tunalichukulia kwa uzito mkubwa sana tangu mwanzo wa mashindano. Sisi ndio tuna funguo za ubingwa wa mashindano haya tangu mwanzo. Timu yoyote ambayo ikifanikiwa kututoa sisi, kama ni msimu wa kutolewa, basi inakuwa bingwa. Tangu msimu wa kwanza tulifungwa kwenye fainali na Yanga. Msimu wa pili wa mashindano tukatolewa kwenye nusu fainali na Simba. Msimu wa tatu wa mashindano tukatolewa robo fainali na Mtibwa Sugar. Msimu wa nne tukafungwa na Simba kwenye robo fainali. Msimu wa tano, msimu uliopita tumefungwa nusu fainali na Simba, na wao wakawa mabingwa. Kwa hiyo funguo ya ubingwa tunao sisi. Kama hututoi sisi, basi sisi ndio tutakuwa mabingwa, kama ilivyotokea mwaka 2019 tukawa mabingwa. Kwa hiyo tunajua sisi ni kina nani, tunajua thamani yetu, tunajua tunachokifanya na tunajua malengo yetu. Kwa hiyo tumekuja kwenye mashindano haya, tunajua kabisa kama sio sisi basi mpinzani wetu wa bingwa. Kwa hiyo hata Transcape wangetutoa sisi safari hii, basi wangekuwa mabingwa wao. Haina ubishi hilo.
Naam, Azam FC ni kama ipo kwenye mwendo mzuri hivi sasa, pengine wana Azam watarajie nini hasa kutoka kwenye kikosi chako?
Hakuna kilichobadilika kwa maana ya matarajio. Kama tulivyosema mwanzo wa msimu, tutarajie kuwa na kuinua kwapa msimu huu. Tuna misimu kama miwili mitatu sasa hivi hatujainua kwapa, sio sawa sawa, sio Azam FC. Kwa hiyo ni msimu huu tunataka tuinue kwapa. Tumeshakosa mashindano mawili, kombe la shirikisho la CAF, kombe la Mapinduzi, bado tuna mashindano mengine, ligi kuu na hili kombe la Azam Sports. Bila shaka tutainua kwapa kwenye kombe moja katika haya mawili.
Kwenye mbio za ligi kuu bado naiona Azam FC ikiwa jirani na ubingwa.
Sidhani kama kuna mtu yoyote kwenye ligi kaisha sema yeye kaisha kuwa bingwa. Huwezi kuwa bingwa wa ligi kwa mechi 13 kucheza, itakuwa ni dharau sana kwa mpira. Japo hatima ya ubingwa haiko mkononi mwetu kwa sababu Sio kwamba sisi tukishinda mechi zetu zote tutakuwa mabingwa, ni lazima wengine ambao wako mbele yetu wapoteze, lakini kwa sababu ni mechi ya raundi ya 13, safari bado ni ndefu sana, chochote kinaweza kutokea huko mbele. Cha msingi si tushinde mechi zetu, na ndio tunachokifanya sasa.
Neno lako kwa wana Azam.
Ya wana Azam FC wanaona pira Iliza linapigwa sasa hivi, pira strawberry, pira chocolate, pira vanilla, pira ice cream. Tuendelee kuungana na timu yetu, tuzidishe hamasa kwenye timu yetu, tutakuwa na kitu kikubwa msimu huu.
Shukrani.
Asante sana.